Tukiendelea mtazamaji, ni kwa huzuni imetanda katika kijiji cha Mutarakwa, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanamume wa umri wa miaka 19 aliyekuwa mwanafunzi katika chuo cha Kabete kupatikana ameuawa katika chumba chake.
Kwa mujibu wa walioshuhudia, marehemu alikuwa na majeraha mabaya kwenye uso huku akiwa amefungwa kamba ndogo shingoni mwake. Akithibitisha tukio hilo kwa njia ya simu, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Limuru, Philip Mwania, amesema uchunguzi umeanzishwa huku wakazi wakitaka usalama kuimarishwa.
Hii si mara ya kwanza, kuko na kijana mwingine pia alipigiwa hapa na akauliwa hapa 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 tu, akatupwa hapa. Hii wiki hata wiki 2 haijaisha.
Aidha, wamelaumu ongezeko la visa vya matumizi ya dawa za kulevya na unywaji wa pombe haramu kama vigezo vikuu kwa kudorora kwa usalama katika eneo hilo.
Na klabu zimalizwe hizi za pombe ndogo ndogo ziishe. Ni 14, hata hapa ni kanisa ni moja. Kanisa ni moja na hoteli hakuna. Hawa watoto wanatoka, wengine wanaiba vitu zetu nyumbani, wanakuja kuuza ndio wapate pombe.
Kwingineko, maafisa wa upelelezi kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI wamewatia mbaroni washukiwa watatu kuhusiana na mauaji ya mwanamke mwenye umri wa miaka 52 katika kaunti ya Kiambu. Rosemary Mugure alikuwa mhudumu wa baa moja mjini Kiambu iliyoko mita chache kutoka mahali ambapo mwili wake ulipatikana.
Obviously ni murder case na our able team will finalize the charges, but I'm sure once they are done watafanyiwa vile sheria inasema, ndio ile mama alikufa apate haki yake na familia.
Inadaiwa washukiwa hao walimdhulumu marehemu kimapenzi kabla ya kumuua. Washukiwa hao watafikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapokamilishwa. Bentroy Njue, Darubini.